Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Hayo yamesemwa leo Disemba 5 mwaka 2024 katika mafunzo yaliyotolewa kwa waandishi wa habari ili kuwajengea uelewa na taasisi ya Action for Community Care jijini Dodoma.
Jina naitwa Fatuma Kibasa, nafanya kazi na shirika la Action for Community Care, ni project officer. Leo hii tupo kwa ajili ya semina elekezi kwa waandishi wa habari inayohusiana na masuala ya HIV au VVU kwa watoto, tukijadili kuhusiana na umuhimu wa huduma za VVU kwa watoto, changamoto ambazo wanakutana nazo watoto kwenye kupata huduma za HIV, lakini pia tukijadiliana masuala mazima ya kuwasaidia watoto ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kuweza kupata dawa pamoja na kupata huduma za kimsingi za kiafya.
Kwa nini watoto na si wanaume?
Ya watoto, kwa sababu ya takwimu za kitaifa ambazo zinatuambia kwamba watoto wengi bado hawajafikiwa na zile huduma za kiafya. So kuna kundi la watoto wengi ambao tunawatafuta, wako kwenye jamii tunaishi nao, bado hawajaweza kufikiwa na huduma za kiafya, tofauti na wanaume, wao wameshafikiwa pamoja na makundi mengine ya wanawake. Kwa watoto wengi bado hawajafikiwa, na ndio maana tunajitahidi kuchechemua na kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wengi wanapata huduma za kiafya, hasa watoto wanaoishi na VVU. Sisi kama wadau tunaomba serikali pamoja na sisi wadau tukishirikiana na makundi yote kuhakikisha kwamba watoto wanafikiwa na huduma rafiki ambazo zinapatikana kwa urahisi, lakini tukiwashirikisha wazazi wao ambao tunajua wao, wazazi au walezi ambao tunajua wao kwa namna moja ama nyingine wanasaidia malezi na makuzi ya wale watoto. Kwa hiyo wito wetu mkubwa ni ushirikiano kati ya sisi kama wadau pamoja na serikali kuhakikisha kwamba hizi huduma zote zinazokuwepo za watoto zinakuwa ni huduma rafiki na zinafikika kirahisi. Kutokana na takwimu zinavyotuendesha kwamba tuna asilimia 73 ya 95 ya kwanza ya kidunia, tuna asilimia tena 73 ya 95 ya pili ya kidunia pamoja na asilimia 67 ya 95 ya tatu ya lengo la kidunia. Hii inaonyesha kwamba watoto bado hawajaweza kufikiwa, kwa maana ya wale watoto ambao wanafahamu hali zao, wanaofahamu hali yao ya maambukizi wamefikiwa kwa asilimia 73. Wale watoto ambao wameunganishwa na vituo vya tiba na matunzo wamefikia asilimia 73 nje ya 95, lakini wale ambao wanatakiwa wafubaze sasa virusi wamefikiwa kwa asilimia 67, tukiachana na ile ya kidunia ambayo inaitaka walau tufikie asilimia 95. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba watoto kwa kiasi kikubwa bado hawajafikiwa, na ndio maana tumeamua sasa kujikita moja kwa moja kwenye huduma za kiafya za watoto, hasa watoto wanaoishi na VVU. Kama ambavyo tulikuwa tumeita semina kwa waandishi wa habari, tulikuja kujadili changamoto ambazo sisi kama watekelezaji wa mradi kwenye ngazi ya jamii tumeweza kuziona ambazo zinawafanya watoto sasa wasiweze kupata hizi huduma. Kwanza kabisa, wazazi wamekuwa kama wabinafsi. Wao wanaenda kwenye vituo vya afya lakini wanakuta hawabebi watoto wao, wanaenda wao peke yao. Lakini pia tumekuta changamoto ya kuchelewa kuwafahamisha watoto hali yao ya maambukizi. Unakuta mtoto anatumia dawa lakini hafahamu anatumia dawa kwa sababu gani. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya kiuchumi ambayo unakuta kwa maeneo ambayo yako kwenye nje ya mji, unakuta kituo cha afya kiko mbali. Kwa hiyo mzazi unakuta aende yeye kuchukua dawa, ambebe na mtoto mgongoni kwenda kuchukua dawa, imekuwa ni changamoto kwa sababu wamejikuta wanatembea umbali mrefu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tumezijadili za tukiachana na changamoto za kiuchumi, za kijamii pamoja na mila potofu ambazo unakuta mtu anahisi labda nimerogwa au mtoto labda ana changamoto tu nyingine ambayo sio ukimwi. Kwa hiyo hiyo ndio imetufanya tujadili na hiyo ndio inatufanya hizo changamoto inatufanya tuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo changamoto zinatatuliwa. Kwa sasa hivi mradi unatekelezwa kwenye mikoa miwili, tunatekeleza kwenye mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Dodoma. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tunafanya kwenye wilaya tatu ambazo ni wilaya ya Kongwa, wilaya ya Chamwino na wilaya ya Dodoma Jiji.
Mnafanya kwa kushirikiana na serikali.
Ndiyo, tunafanya kwa kushirikiana na serikali, wadau mbalimbali kama hivi nyinyi, lakini pia tunafanya kwa kushirikiana na vituo vya afya, jamii kule chini ambao tunawaita community case workers, ambao wote tunafanya nao kazi katika kuhakikisha kwamba tunamfikia mtoto ambaye tunamtafuta.
Naitwa Dr. Martin Kayuli, natokea kituo cha afya Makole, idara ya PMCTC, yani kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Sisi tunajitahidi sana kuendelea kutoa elimu kwa jamii, lakini tunaweza kuifikisha elimu hiyo kwa watu tunaohudumia, lakini tunashirikiana zaidi pia na watoa huduma wa afya kwa ngazi ya jamii, lakini pia tunashirikiana na wadau ili kuweza kufikisha elimu katika jamii ambayo ipo kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kuyazuia na kuyapunguza, lakini kuwezesha huduma stahiki kwa watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa kuunganisha na club ambazo zimeanzishwa na vituo vyetu vya afya ili kuwezesha kuimarisha afya zao na kuwafanya wawe katika hali nzuri na kuboresha pia hata maendeleo katika maeneo yao ya shule na jamii inayowazunguka katika maisha yao ya kila siku.
Hali ipoje kwa upande wa watoto sasa katika swala zima hilo la 95 95 kwa Dodoma?
Kwa Dodoma maendeleo ni mazuri, tunaendelea kupata data nzuri kutoka kwa watoa huduma kwa ngazi ya jamii na tunaendelea kuboresha yale mapungufu na changamoto ambazo zimeonekana, ikiwemo changamoto kubwa ya kuwa na taarifa zisizo rasmi. Tumekuwa na wajawazito ambao wamekuwa hawanywi dawa kwa sababu wanaamini dawa za kufubaza virusi vya ukimwi vinaathiri watoto. Kwa hiyo tumeendelea kuzitumia hizo taarifa zisizo rasmi kuboresha katika jamii zetu na kuwapa taarifa zilizo rasmi. Na hata sasa tunafurahi kuona kwamba hata nyinyi wadau wa vyombo vya habari mnashirikiana sisi katika kufikisha huduma hiyo au taarifa hizi rasmi kwa jamii, kuwa kwamba njia pekee ya kuweka afya njema kwa mtu anaishi na virusi vya ukimwi ni kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na sio vinginevyo, sio maombi wala sio tiba asilia.
Swali la mwisho, takwimu zinasemaje hasa katika sio nisemeje, katika swala zima hili la vifo vitokanavyo sasa na hizi labda VVU kwa watoto, labda ni kubwa sana au katikati au ipoje?
Kwa sasa vifo vitokanavyo na virusi vya ukimwi kwa watoto imepungua sana kwa sababu serikali imejitahidi kwa asilimia kubwa sana kushirikiana na wadau kuweza kuwafikia wamama wajawazito, lakini pia zaidi kuweza kuwafikia watoto wenyewe kwa kuwapa huduma stahiki na kuwaunganisha kwenye kliniki husika za watoto. Tumewaundia hizo club ambazo zinawasaidia watoto kutambua hali zao, lakini tunawawezesha wazazi na walezi namna ya kuwawezesha watoto kutambua hali zao na kuwashirikisha. Hii inawasaidia watoto kujua wajibu wao wa kupata huduma zao za dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, lakini pia wanatambua wajibu wao wa kujikinga na maambukizi mapya, lakini kuwakinga watu wanaowazunguka na kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi.